Hizi ni tipsi za kimichezo bwana, karibu tuweze kupeana zile habari za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Kila siku sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ambazo hujawahi kuzisikia popote pale, bali hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo na kusii tu, kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe ili ujisajili na uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia simu yako ya mkononi, yaani notification, kama tu utakuwa umegusa neno subscribe. Hivyo gusa neno subscribe kwa sasa ujisajili na maelfu ya Watanzania na wanamichezo ambao wanaifuatilia channel hii ya habari kila siku. Hapa ndio unapata habari ambazo hujawahi kuzisikia popote pale. Kumbuka tunakwenda dirisha dogo la usajili, tetesi ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi kwa kufanya tu kitu kimoja, unagusa tu neno subscribe, basi habari zote za usajili kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari basi utazipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo baki na sisi kila siku kwa habari moto moto za kimichezo. E bana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bado kuna stori ambazo zinaendelea hususan kuelekea masuala ya kiusajili ya hapo Januari. Kwa habari za kikachero ama habari za uchunguzi zinaeleza kuwa moja ya mpango ambao vigogo wa Msimbazi wanao kwa sasa hivi ni kutengeneza kikosi tishio zaidi barani Afrika kitakacho fananishwa na kile cha Real Madrid Galacticos, na kwenye mpango huo huo wapi viungo tishio kwenye NBC Premier League. Basi kwenye mpango huo basi wapo viungo tishio kutoka katika ligi kuu ya NBC hapa katika ligi yetu ya nyumbani. Wa kwanza ambaye wanamwangalia kwa jicho la karibu sana ama mchezaji ambaye Simba wanamtageti kwa jicho la karibu sana, huyu ni kiungo wa Azam FC Feisal Salum ama Feitoto ambaye amekuwa kwenye kiwango cha juu kwa miaka kadhaa sasa, wamekuwa wakihusishwa naye. Inaelezwa kuwa jambo hilo sio mzaha, wanajipanga kumng'oa Feisal Salum pale Chamazi katika dirisha dogo la usajili la Januari. Na habari za kikachero ni kwamba Simba watamng'oa Feisal Salum kwa mkataba wa mkopo wa muda mrefu. Hivyo Simba watamng'oa Feisali pale viunga vya Azam FC kwa mkopo wa muda mrefu kutokana na kipengele cha kwenye mkataba wa Feisal Salum kutoka Dar es Salaam Yanga African. Endapo Feisal Salum atauzwa na Azam, basi wao pia watapata pesa nyingi ama watapata mgao mkubwa. Hivyo Simba na Azam wapo kwenye mazungumzo kwa ajili ya Simba kumchukua ama kumtoa Feisal Salum katika viunga vya Azam FC kwa mkopo wa muda mrefu, na inamaanisha kwamba mkopo huo utamkuta Feisal Salum bado yupo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba pia watamnunua moja kwa moja. Hivyo mkataba wa Feisal Salum pamoja na Azam utatamatika akiwa bado yupo na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo wa muda mrefu. Basi hiyo ndiyo target ya Simba ambao wapo katika mazungumzo na Azam FC kwa sasa kuhakikisha kwamba wanampata Feisal Salum kwa mkopo wa muda mrefu, kwa sababu Feisal Salum amebakisha mwaka mmoja na amegoma kusaini mkataba mpya ndani ya Azam FC, na Azam FC wapo tayari basi kumwachia. Hivyo Simba huenda wakampata Feisal Salum kwa mkopo wa muda mrefu. Hivyo huenda Simba wakampata Feisal Salum kwa mkopo wa miaka 2.5. Hivyo mwaka mmoja leo bakiza katika viunga vya Azam FC basi utamalizika akiwa bado yupo mikononi mwa wekundu wa Msimbazi Simba, na hapo Simba basi watamchukua moja kwa moja Feisal Salum kutoka katika viunga vya Azam FC. Kiungo mwingine anayetajwa huko Msimbazi ni Pacome Zouzoua ambaye kwa sasa anaichezea Dar es Salaam Young African na mkataba wake wa sasa unaelekea ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Inaelezwa Simba wapo chini ya mwekezaji Mohamed Mo Dewji wanafanyia kazi mpango huo kumnyakua nyota huyo raia wa Ivory Coast. Kumbuka Pacome Zouzoua mpaka sasa bado hajasaini mkataba mpya na amebakisha miezi 6 tu mkataba wake kutamatika, hivyo anaruhusiwa kuzungumza na klabu yote ambayo inamhitaji. Hivyo Simba wapo katika mazungumzo naye ya siri na ya chini chini kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya kiungo mshambuliaji huyo mwa Ivory Coast kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Basi hizi ni habari za kuaminika kabisa za kikachero, ambapo sisi tunakwenda chimbo na kuibuka na madini ambayo hujawahi kuyasikia popote pale. Kama hujasubscribe basi gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo, mambo ni mengi, hivyo stori zote za usajili, nani katoka, nani karudi, nani kaachwa, nani kaingia, basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha msingi tu gusa neno subscribe ili kila habari ambayo tunadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Leo nilikuletea tips kutoka pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wamewatageti viungo bora kabisa katika ligi kuu ya NBC. Namzungumzia Feisal Salum kutoka katika viunga vya Azam FC pamoja na Pacome Zouzoua kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Wote hawa wapo katika target ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili. Hivyo baki na sisi ili tuweze kukupatia hitimisho la taarifa hii ama tetesi hii ya Feisal Salum pamoja na Pacome Zouzoua kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha dogo la usajili la Januari.